Kama mnavyofahamu kwamba siku za nyuma kulikuwa na changamoto kubwa sana katika vijana wetu wanapomaliza mitihani yao ya kidato cha nne na pale wanapotakiwa kwenda kujiunga kidato cha tano. Sasa na tunakumbuka kwamba matokeo ya mtihani ya kidato cha nne mwaka 2019 yalishatangazwa na Baraza la Mitihani, yani NECTA, na kuonyesha ufaulu katika level mbalimbali kwa vijana wetu. Sasa vijana hao tunatarajia waweze kujiunga na masomo ya kidato cha tano ama wengine kwenda katika vyuo mbalimbali vya ufundi kutokana na ufaulu wao. Sasa uzoefu umetupa kwamba miaka mingi ya nyuma iliyopita wanafunzi walikuwa wakifanya mitihani yao na kujaza self-form zao, na mara baada ya matokeo yakishatoka, sasa mwanafunzi inabidi aende kujiunga kutokana na ile tahasusi aliyoichagua wakati alipokuwa shuleni. Sasa hii imejitokeza wakati mwingine kuna changamoto kubwa sana. Mwanafunzi singine alikuwa anafikiri kwamba ataenda kusoma PCB ama HGK, lakini baada ya kufanya mitihani matokeo yanakuwa yametoka singine tofauti. Ama mwanafunzi inawezekana akawa amebadilisha malengo yake ya kusoma kitu fulani. Sasa hii ilikuwa inatokea changamoto kubwa kwa baadhi ya wanafunzi, na hata wengine singine zile tahasusi walizochagua katika ufaulu wake inawezekana zote zimekataa. Jambo hili lilikuta wanafunzi wakati mwingine aidha wanaenda kusoma tahasusi ambazo hawakuzitarajia, ama singine anakosa nafasi kwa sababu katika chaguo lake masomo yake hayakufanya vizuri. Ndio maana ofisi ya TAMISEMI iliamua kuja na mfumo wa kuwezesha wanafunzi waweze kuchagua tahasusi zao mara baada ya matokeo ya mitihani kutangazwa na NECTA. Na hili ni washukuru sana wataalamu wangu kutoka ofisi TAMISEMI kwa kuandaa mfumo wa online ambao sasa wanafunzi wanajaza, ambao tulianza mfumo huo tokea mwaka jana, wanajaza kufanya machaguo yao kwa lengo kwamba hili ndiyo tahasusi naenda kwenda kusoma katika kidato cha tano au kozi mbalimbali. Sasa mwaka huu tena ni mwaka wa pili. Lengo letu ni kwamba tuko katika mchakato toka matokeo yalipotoka, tuko katika mchakato wa kufanya maandalizi ya selection. Lakini kabla mchakato huo haujakamilika, tumetoa fursa kwa wanafunzi sasa kuweza kujaza ama kuchagua tahasusi wanatakiwa kwenda kuzisoma katika kidato cha tano kwa kujaza online katika mfumo wetu ambao unaitwa selform.tamisemi.go.tz. Eneo hili mwanafunzi anapaswa kujaza namba yake ya mtihani, lakini baadaye taarifa zingine ataulizwa kwa mujibu wa mfumo utavyojieleza. Sasa tunataka katika eneo hili sasa wanafunzi wachukue fursa hii ambao mchakato huu unaanza leo tarehe 25 mwezi wa 3 2020 mpaka tarehe 19 mwezi wa 4 2020. Kipindi hichi kilichotolewa ni kipindi muafaka kwa wanafunzi wote wale ambao wanataka kujaza taarifa zao, kubadilisha taarifa zao, waweze kutumia mfumo sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanachagua tahasusi zao kama walivyopanga wenyewe. Na hili ikitokea kwamba katika kipindi hichi chote kimepita mtu hajabadilisha tahasusi yake katika mfumo, maana yake tutajua kwamba chaguo lake lile aliloliweka mwanzo ndilo hilo ambalo yeye amelipendekeza zaidi. Na baada ya hapo hatutaki tena kuona malalamiko ya aina mbalimbali mara baada ya mfumo huu tuliotoa au fursa tuliyoitoa hii, watu kubadilisha tahasusi zao ama kujaza tahasusi zao wanazotaka kwenda kuzisoma. Then baadaye sasa tunaenda kufanya selection, mtu ama mzazi anakuja analalamika kwamba nataka mwanafunzi wangu au mtoto wangu combination hii au tahasusi hii siipendi zaidi, aende akasome tahasusi nyingine. Hii ni fursa pekee ambayo tumeitoa, ambao kwa wanafunzi wao wenyewe ama kwa kushauriana na wazazi wao kutokana na ufaulu wao walioupata katika masomo baada ya NECTA kutangaza matokeo ya mitihani, waende wakatumia fursa hiyo vizuri kuhakikisha kwamba wanabadilisha au kuchagua kozi anayoitaka kwenda kuisoma. Imani yangu hii ni fursa ya pekee ambayo kihistoria haijawahi kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwaka jana lilikuwa mwaka wa kwanza ambao ulikuwa ni mwaka wa kujifunza. Mwaka huu sasa ni mwaka ambao tuna imani kwamba Watanzania wengi watakuwa wamepata uzoefu katika kuona kwamba ofisi ya TAMISEMI ama serikali kwa ujumla imetoa fursa ya kuwawezesha watu waweze kujaza tahasusi kwa kadiri ufaulu wao ulivyojitokeza. Baada ya hapo sasa hakutokuwepo na mabadiliko lolote tahasusi ama kozi ya mtu ambaye anataka kusoma au fani mtu anataka kuisoma baada ya tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2020. Sasa niwatake wanafunzi wote waliokuwa maeneo mbalimbali, na kwa sababu mfumo huu tumeurahisisha, tumeweka katika mfumo wa kitehama. Sasa mtu kokote alipo aweze kushiriki. Ukichukua simu zako za kawaida au katika kompyuta ya kawaida, unaweza ukaleta taarifa zako zote na kubadilisha tahasusi yako kwa vile unavyotaka wewe kutokana na ufaulu wako. Niwashukuru sana wataalamu wote kutoka ofisi TAMISEMI. Nikushukuru sana Naibu Katibu Mkuu anashughulikia swala la elimu na mkurugenzi wetu wa elimu TAMISEMI na wataalamu wote ambao mmefanya kazi kubwa sana ya kuandaa taratibu hizi ambazo lengo lake kubwa sana kuwasaidia vijana wetu wa Kitanzania. Asante sana kunisikiliza.